الحمد لله، الحمد لله الذي ارتضى لنا الإسلام وجعل فيه عزنا وبعث سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم فجمع به شملنا ولم به شعثنا وأنزل عليه القرآن فوحد به صفنا ورفع به ذكرنا وأعلى به شأننا وسد به خللنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, umma huu, umma wa Mtume Muhammad salama, ni umma bora kuliko nyumati zote ambazo zimepita kabla umma huu, umma uliokamilishiwa kila kitu. Itoshe, ndani ya kitabu kitukufu Qur'ani, Allah tabaraka wa taala atueleza ya kwamba Rabbu hadhihi al-umma nur wa kitabu hadhihi al-umma nur wa nabiyyu hadhihi al-umma nur. Mola muumba mlezi wa umma huu ni nuru. Kitabu ambacho umma huu umewekewa ni mwongozo kwao ni nuru. Mtume aliyetumwa kwenye umma huu Nabii Muhammad sama ni nuru. Swala ambalo mimi na wewe yatupasa tujiulize na tuwe na majibu sahihi mbele ya Allah. Walimadha nahnu naishu fi dhulumati ltihi, vipi sisi tunaishi katika viza ambavyo hatujui tutoke wapi tuingie wapi, tunatangatanga tu kama adhabu iliyokuta Bani Israila wakiwa chini ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Allahu nuru samawati wal ardi, Allah ndo nuru ya mbingu na ardhi. Allahu nuru samawati wal ardi, na ndio muumba, ndio Mola, ndio mlezi. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anasema kad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, nyinyi mmejiwa kutoka kwa Allah na nuru, ai Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa kitabu mubin. Kadhalika Allah anasema aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, na nuru ambayo tumeiteremsha, alkitab, yani alquran alkarim.
Rabbu hadhihi al-umma nur wa nabiyyu hadhihi al-umma nur wa kitabu hadhihi al-umma nur, fa kaifa nahnu naishu fi dhulumati al-tihi. Vipi tunaishi katika maisha haya yasiyojulikana? Wallahi Waislamu leo humjui kwamba huyu ndio sahihi, huyu si sahihi. Wale unaona wao kama unaotegemea vurugu tupu baina yetu sisi. Subhana al-Malik al-Qudus. Tuna tatizo gani Waislamu? Tumesibiwa sisi leo, na sisi tunaishi maisha yetu sisi tukiyatazama ni maisha bora kuliko maisha ya binadamu wote hapa duniani. Lakini Waislamu wenyewe, sisi wenyewe tulivyo leo, namna tulivyokuwa mahasimu sisi kwa sisi, tusiopendeleana kheri sisi kwa sisi, majembe, majungu, maneno machafu, mitandao inanuka. Baada ya jamii kuelewa Uislamu na kuraghibika, basi watu wanaona hii dini ya kukimbia mbio, si ya kuifuata hii. Waislamu, kwa kuwa tunaishi ndani ya mwezi wa tatu wa Kiislamu, Rabiul Awwal, na ni mwezi ambao kwa kauli yenye nguvu zaidi na maarufu mashuhur ndo mwezi alizaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ni mwezi huu tunaoishi. Kwa hivyo hatuna budi sisi kujikumbusha hivi nafasi yetu sisi kwake ndo hii tuliokuwa nayo au kinyume chake, na yeye anatuasa nini sisi hivi tunavyodhania haya tuyafanyayo leo ambayo yamepelekea sisi kuwa na mazingira magumu zaidi ndiyo sahihi au kinyume chake. Waislamu, wallahi naomba sana kila mmoja awe na tafakuri sahihi katika imani yake, akiangalia Uislamu wake, na hususan leo hotuba yetu ya leo, basi tafakari sana Muislamu, halafu jaribu kuangalia wapi umekosea, wapi unaweza kusaidia, ili ukiondoka hivi sasa uwe na jawabu zuri mbele ya Mola wako. Mimi nilianza kwa nia hii nikafanya hichi na hichi, yaliyobakia Mola, sikuwa na umri mkubwa, wewe ndio unajua nimeondoka duniani. Angalau ukawe una lolote la kujibu mbele ya Allah, kwani sisi sote tulioletwa hapa duniani tumeletwa kwa malengo maalum na tutaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tutaulizwa, alkullu sawfa yusal, falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin. Tutawauliza wale wote waliopelekea ujumbe, tutawauliza na wale waliopeleka ujumbe. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Ewe Muhammad, hiyo Qur'ani ni mawaidha, ukumbusho, mwongozo kwako na kwa watu wako, mtakuja ulizwa. Allah anasema katika Suratul Ahzab aya nambari 21, anasema Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Ndugu zangu ni watukufu waumini, aya hii ipo katikati ya maelezo na historia ya Mtume sama katika maisha yake ndani ya Madina, akipambana na wale wapinzani ndani ya Madina, lakini na wale maadui nje ya Madina, hususan katika vita vya Ahzab. Kabla ya hapo panazungumzwa wale wanafiki waliokuwa wamekithiri katika mji wa Madina, katika kabila kuu tatu za Mayahudi, Banu Nadhir, Banu Qainuqa, Banu Quraidha. Lakini wakati huo maadui waliojikusanya kutoka Maka na viunga vyake wakaja Madina kwa lengo la kutaka kuumaliza Uislamu na Waislamu ndani ya Madina. Kundi kubwa ndio inaitwa Ahzab, makundi ya watu wamekusanyana kwa dhamira ya kuweza kumaliza Uislamu na Waislamu. Mayahudi wa Madina ambao walikubaliana na Mtume sama wawe pa upande wa Mtume kadri itakavyowezekana, wao wanatoa siri na kutoa msaada kwa maadui wa nje, akipambana huku na huku. Namna gani Mtume alivyokuwa jasiri, shujaa, Anayekwenda kutimiza malengo yake, anayekwenda kuhakikisha kwamba umma unakaa pamoja na kufikia malengo yake. Hata inatokea Waislamu wanazozana katika mazingira magumu kama haya. Jamani nyie, asiswali mmoja wenu swala ya alasiri ila kwa Bani Quraidha. Tayari washafanya fujo. Waislamu wanaondoka alasiri nafika hawajafika Bani Quraidha, wakatofautiana, wakasali njiani baadhi, wengine wakasema hapana, kauli ya mtume ile ile, tukasali Bani Quraidha sio hapa njiani. Hapana, mtume hakuwa na maana hiyo, alikusudia tufanye haraka, muda ushafika, sala haiwezi kukiuka kwenye muda wake, tuswali. Wakasali pale, wengine hawakuswali mpaka wakafika Mtume salama. Wanafika wanatoa taarifa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawatafsiri tafsiri nzuri, dhana nzuri, kila mmoja katika wale ana nia ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na muda ule haukuwa muda wa kukaa na kwanza kujadili wakati tayari mbele yetu kuna nini. Kasikiliza, kawachia, kwa sababu anatambua kila anayejitahidi akasibu na ujira mara mbili, anajitahidi akakosa na ujira mmoja. Kwa hivyo wote hawa wana dhamira sahihi, aliyepatia na ujira mara mbili, aliyekosea na ujira mmoja. Twendeni. Tafsiri iliyofuata si kwamba alasiri iliondoshwa kwenye wakati wake, ilibakia pale pale. Lakini jiulize wewe Muislamu wa leo, hivi kiongozi wa umma huu ambaye yeye ndo anaishi na maswahaba khairul qurun, alqurunul mufaddala, wanafanya hayo, mwisho wa siku yeye wanapeleka taarifa, anaipokea na mambo yanaendelea. Hakuna ugomvi baina yao, hakuna chuki baina yao, bali waliendelea wakafanya kazi kwa pamoja na mambo yakawa mazuri, wakaweza kufanikisha mambo yao. Huyu ndio sisi tunaambiwa leo kwa lugha nzito, laqad kana lakum. Waislamu, mna nini nyinyi? Mnaye nyinyi mjumbe wa Allah kwenu nyinyi ambaye ni uswa, role model yenu, kigezo, namna sahihi ya wewe ukitaka mafanikio basi unaye role model yako huyu. Usimwangalie mwanadamu mwingine yote, mtazame huyu mwingine yote ule, muangalie amesibu kiasi gani kwake, na wewe uchukue athari ufuate. La, muangalie Mtume Muhammad sama. Leo sisi tunaabudiana sisi kwa sisi, anaangaliwa zaidi mwanadamu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu yuko tayari kukataa la Mtume kwa sababu analo la kiumbe mwanadamu mwenzie, kamshikilia lazima, wakati Qur'ani haituelekezi hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Haikuja wa atiu ulil amri minkum, wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Mkizozana katika jambo rejesheni kwa Allah na mtume wake. Hakusema rejesheni kwa Allah na kwa wale waliokuwa kwenu, ulil amri minkum. Sawa, maulama, wasimamizi wenu, kada wenu, lakini hawakutajwa. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Dhalikum khairu lakum wa ahsanu ta'wila, kufanya hivyo, dhalika, kufanya hivyo, khairu lakum wa ahsanu ta'wila, ni bora zaidi kwenu nyinyi na ndio marejeo sahihi na mazuri nyinyi kufanya hivyo. Sasa ndio tunaambiwa nyinyi mnaye mjumbe wa Allah ambaye ni uswatun hasana, ni kigezo kizuri. Liman, lakini ni kwa nani? Liman kana yarju Allah, kwa yule anayemtaraji Allah, wal yawmal akhir, na akaitarajia siku ya mwisho. Yoyote yule ambaye yeye anamtaraji Allah, apate malipo kwa Allah, aridhiwe kwa Allah, afe hali ya kuwa ameridhiwa na Mola mtukufu, na siku ya mwisho akapate malipo mazuri na sehemu sahihi, basi njia sahihi ni kumtazama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna njia sahihi zaidi ya hiyo. La, humtaki Allah, huamini siku ya mwisho, basi mtafute yote unayemtaka, mchukue, mfuate, mwige. Lakini yeyote ambaye yeye hasa anamtaraji Mola, anataraji radhi za Allah, afanikiwe maisha yake haya kwa ajili ya akhera yake, na anaamini kwamba akhera ipo na anaitaka radhi ya Mungu aipate pepo sio moto, Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mnaye mjumbe wa Allah ni ruwaza zuri kwenu, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Ndugu zangu, ibada zote tunazozifanya sisi zinakamilisha dhamira ambayo mtume ametumwa kwetu hapa duniani. Katumwa kufanya ulimwengu the best place to live, ni pahala sahihi pa kuishi watu. Watu waishi kwa amani na mapenzi na ushirikiano mkubwa. Usiamini ubakie na ukafiri wako, Allah humtaki, lakini usilete dhulma dhidi ya mwenzio, usimuonee mwenzio. Na ndio maana Uislamu kama utatawala, haina maana kwamba asiyemwamini Allah atanyongwa, atauliwa, la, atabakia kama mwanadamu, ataheshimiwa vizuri, lakini tu asilete madhara kwenye umma wa Kiislamu, asilete fujo, asilete balaa kwenye Uislamu, asiwe fitna, abakie ni dhimii tu, hapigi vita Uislamu, haki hajaamini, halazimishi, asizuie mtu kuamini wala asipige vita Uislamu. Basi na ndivyo mtume alivyoishi na alivyoweka mkataba na wale, ulikuwa mkataba mazingira kama haya. Kwa hiyo Mtume Muhammad salama ameletwa hapa duniani kuondosha aina zote za dhulma, mashaka, mazingira magumu yanayokabili wanadamu, waishi katika mazingira mazuri zaidi. Sasa njia ya kufikia hayo ni yepi? Tukawekewa ibada, kuna za lazima na kuna zingine za hiari, lakini madhumuni makubwa ni kufikia pale pahala husika. Ndio maana akasema Mtume Muhammad salama, bu'ithu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa, nimeletwa kwenu nyinyi ili nitimize tabia nzuri. Watu watakuwa nazo, lakini ukamilifu wake hautopatikana ila mimi nimekuja kukamilisha. Mwanadamu yeyote anaishi hapa duniani anamwamini Allah kwamba the judgment day is there, kiyama kipo na nitalipwa. Anamwamini Allah kwa kiwango hichi. Huyo huyo kila siku anafungamana na Mola wake kwa swala tano, tena pengine amekwenda hija au anafanya ibada nyinginezo kama vile siyam, zaka na mengineyo, anayafanya kwa usahihi unaotakiwa na anajua anamfanyia nani. Kwa nini mwanadamu wa aina hii awe ni mkorofi wa tabia, awe na chuki na mwenzie, mwizi, mdhulumaji mkubwa, mwonevu mkubwa, asiyejali maisha ya watu? Kwa nini awe katika maeneo hayo? Ina maana hizi njia zilizowekwa kufikia huko, hizi inaonekana tuna kasoro. Iangalie ibada yote utakayofanya wewe, iwe ni sala, iwe ni hija, iwe ni zaka, zote ziangalie, ni kukufanya wewe uwe na tabia nzuri zaidi. Sio kwa mfano swala tu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala ambayo mtu anaisali hasa kweli kweli, basi inamzuia yeye na mambo machafu, kauli chafu, matendo machafu, inamzuia mambo mabaya yasiyofaa, inamzuia sala hiyo. Njoo kwenye hija kadhalika, ibada yote unafanya wewe, funga na usiseme, ina kontroli kwa kiwango kikubwa, uwe na tabia nzuri. Sasa wanazuoni wanatuambia kauli inapokuja bu'ithu liutammima makarima al-akhlaq, sentensi kama hii inapoletwa kwa maelezo kama haya, ni wazi kwamba hilo jambo ndio jambo muhimu kweli kweli. Halikufikiwa jambo hilo, tuna kasoro katika imani zetu, yawezekana tukawa zero mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema Mtume sema alhajju Arafa, ibada ya hija ni Arafa. Ina maana huku mwanzo kuna mambo ambayo yanakamilisha kile kinachokusudiwa siku ya Arafa. Kwenye Arafa kuna mambo ambayo ndio kilele ambacho cha huyo haji kwenda pale. Huko nyuma huko yaliyowekwa nguzo nini zinakamilisha. Nguzo kuu katika nguzo za hija ni Arafa. Iwapo mtu ataikosa Arafa hana hija. Kuonyesha umuhimu wa kile kitu. Kwa ndugu zangu watukufu wa Islamu, tabia nzuri ya wanadamu katika ulimwengu ndio kilele cha huu Uislamu wetu, na ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni mfano mzuri wa tabia.
Tunategemea sana yule aliyemsoma mtume akamwelewa mtume salama, basi yeye awe ni role model kubwa kwa jamii kwa kumwigiza na kumwafuata Mtume Muhammad salama. Ataasbi nabii, yeye awe ni aula kuliko mwingine yote yule. Leo ni kinyume chake, tuko tofauti kabisa Uislamu. Tunakwenda wapi? Tunaelekea wapi? Tumuone Bi Aisha anaulizwa juu ya tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi anayezungumzia Abu Abdullah Al-Jadali radhiyallahu ta'ala anhu anasema, sa'altu Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mimi nilimuuliza Bi Aisha Allah mwiradhi, an khuluqi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kuhusiana na tabia za Mtume Muhammad sallama. Faqalat, Bi Aisha akasema, alitoa maneno mafupi yenye maana kubwa sana. Anasema, lam yakun fahishan wala mutafahisha wala sakhaban fil aswaqi wala yajzi bisayiati sayyi'a walakin yafu wa yasfahu. Alhadith rawahu Tirmidhi wa Imam Ahmad. Kadhalika al-Imam Albani hadithi anasema ni sahihi. Anasema Bi Aisha, Mtume wetu Muhammad salama hakuwa mwenye kauli chafu. Sisi Waislamu leo tena wakati mwingine tunasingizia dini kuleta kauli chafu. Jamani, dini haituelekezi. Muislamu mwenzio anapokosea, wewe ukatumia kauli chafu dhidi yake yeye, eti unamradi au kumjengea hoja kwamba hivyo sivyo, lakini ndani yake una maneno makali machafu dhidi yake. Hapo unatengeneza au unabomoa. Kama kuna kiumbe aliyeudhiwa, ameudhiwa, amenyanyaswa, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume wa Allah, kanyanyaswa na jamii ya Kikureishi pale Maka kwa maneno machafu aliyoambiwa, kasingiziwa. Haikutosha maneno, kadhalika wakasogea mpaka kuvaa mwili wake, kumwekea vitu mbalimbali, miba, vinyesi na mfano kama huo. Amekwenda Taifu, kachezea kichapo, kachezea, akapigwa mawe. Nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wamethubutu watu kumwambia kigao hichi ambacho amegawa Mtume lam yadil, hakufanya uadilifu Mtume salama. Kachukia, akakasirika sana, lakini hakutoa kauli chafu, bali ameelekeza, katoa lugha nzuri sahihi ambayo inaonyesha kwamba jambo hilo silo, lakini hakuwa na kauli chafu ya kutukana. Jamani, matusi inategemea na jamii, urfu ya jamii. Neno hili tusi sawa, kwa hiyo wewe ukitumia umetukana. Mtume hakusema hivi. Jamii yako wewe inahesabu nini jambo hilo ukilizungumza? Kama ni tusi tayari tusi hilo. Kwa hivyo hakufikia hatua hiyo, pamoja na maudhi yote aliyofanyiwa. Lam yakun fahisha, hakuwa na kauli chafu wala mutafahisha, hakuwa na kauli chafu wala yeye mwenyewe binafsi hakuwa mpenda kauli chafu na matendo machafu. Huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala sakhaban fil aswaqi, na hakuwa na zile kauli kali katika masoko. Tunafahamu watu wa masokoni namna wanavyokuwa, kauli zao wanavyozitoa, wakati mwingine matusi makubwa, wakitukanana, wakifokeana. Mtume sama kwa hivyo tunafundishwa Waislamu tumtambue mtume katika maeneo yote, ni kigezo katika maisha yake, ni kigezo. Ndio maana Allah amemhifadhi, si tuige kwake, si tu imamu wa msikiti, si tu kiongozi wa juu, ni kigezo katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Imamu wa msikiti, baba wa nyumbani, kiongozi wa mtaa, kiongozi wa juu, askari sokoni, mfanyabiashara, yoyote mwanadamu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muangalie mtume. Mtume kafanya biashara, kafanya kazi za mikono binafsi, mtazame, jifunze kwake namna gani ameishi maisha yake. Sisi tunaye kigezo kizuri kwake.
Na wala halipi ubaya kwa ubaya, kwamba kafanya ubaya na analipa ubaya. Hakuwa hivyo. Ni kiongozi anayeongoza watu wa utambue Uislamu, wafe aliyekuwa Allah amewaridhia. Kwa hiyo amekuwa ni mwenye kusamehe zaidi, ili watu wafikie pahala kila aliyesogea kwamba huyu anasema ni mwana sunna, ni mwanachuoni, tena mwana sunna, yeye anapaswa kuwa hivi zaidi, ili watu wajigeze kwake, apate ujira mkubwa mbele ya Mola wake mtukufu. Walakin yafu wa yasfahu, kawaida yake yeye Mtume salama yafu, anafuta na anasamehe, si kufuta tu, na anasamehe, analifuta kabisa jambo lile kama kana kwamba halipo. Khudhil afwa wa'mur bil urf, kana kwamba halipo, ili mambo yaendelee, na anasamehe basi. Waislamu leo tumeyakosa haya. Tena wale ambao jamii inaona kama ni wanachuoni, wasimamizi, wasomi, hali imekuwa hii, tutafika wapi? Tujifunze sana, hasa kipindi hichi, tunamsogelea vipi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili si tuweze kufanikiwa? Badala yake sasa sisi tunakashifiana kweli kweli. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kosa kubwa kumuumbua mwenzio kwa hoja yote ile. Usimuumbue mwenzio bwana, usimtukane, usimtolee aibu zake, jitahidi kuzificha, zistiri. Kama kuna haja basi mwendee na mnasihi. Anasema katika hadithi ambayo iko ndani ya Sahih Bukhari, man raa aura, atakayeona aibu yoyote kwa mwenzie Muislamu, fasataraha, akaistiri aibu hiyo, kana kaman ahya mauudatan, anakuwa ni kama mtu aliyempa uhai yule binti wa kike aliyezikwa akiwa hai. Wa idha almauudatu suilat, anakuwa huyu kama yule aliyempa uhai yule binti aliyezikwa akiwa hai. Jamani, mtu anafukiwa chini akiwa hai, dhiki anaipata, alafu kamtoa kwenye dhiki ile, basi anaisitiri aibu ya mwenziwe, anapata malipo mithili ya mtu aliyemuhuisha mtu ambaye alikuwa katika mazingira ya kufa, amefukiwa, akamtoa haraka, akampa uhai wake. Huyu malipo yake anastiri aibu mwenzie, basi kafikia kiwango hichi. Waislamu, tazameni namna Mtume anavyotuhimiza, man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, atakayemstiri muislamu mwenzake naye atastiriwa na Allah siku ya Kiyama. Sie tukoje na haya katika maisha yetu leo Waislamu? Tuko tofauti kabisa. Sasa tunamwiga nani? Tunamfuata nani? Tunatarajia nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Kama tunamtaka Allah kweli, tunaamini siku ya mwisho ipo, ibada zetu zitubadilishe, twende kwenye tabia sahihi kama alivyosema Mtume salama, bu'ithu liutammima makarima al-akhlaq. Wa idha qara'ta al-Quran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiru yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum. Ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fima ruwiya an Abi Barza al-Aslami, ya ma'ashara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu qalbahu. Hadithi hii anatueleza wazi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anafafanua, ikiwa mwanadamu bado ni mchafu wa tabia, tatizo yawezekana ni mnafiki au bado imani hana. Hii hadithi ambayo naisoma hivi sasa, anasema enyi kundi la wale ambao umeamini kwa ulimi, ulimi umetamka, lakini imani bado haijajikita, haijaingia kwenye moyo.
La taghtabu almuslimin, msiwasengenye Waislamu, wala tattabi auratihim. Tena tabia ya wewe kutafuta na kuchunguza kasoro ya mwenzio alipoteleza na kuikashifu, msifanye tabia hiyo ya kutafuta tafuta aibu za wenzenu mkazisema, msifanye hivyo. Fa innahu, kwani kwa hakika, man tatabba aurata akhihi muslim, yeyote ambaye mwenye tabia ya kuchunguza na kutazama wapi ameteleza mwenzangu, ndugu yake Muislamu, aibu yake iko wapi, halafu anaanza kuikashifu, kwa maana kumkashifu yule ndugu yake, kuwaeleza watu wengine, afedheheke, yeye awe juu, yule awe chini, anafanya hayo, tatabba Allahu auratahu, na yeye Allah atamfanyia wepesi watu kumkashifu yeye. Waman tatabba Allahu auratahu, na yule ambaye Allah atarahisisha au kuweka njia za yeye kukashifiwa, akaweza kukashifiwa, yafdahuhu, atamfedhesha Allah tabaraka wa taala, walau fi jawfi baitihi, hata kama akiwa yumo ndani ya nyumbani mwake, basi huko atakashifiwa, kwa sababu mwenyewe ana utamaduni huo kuwafanyia wenzi wao. Kama tadinu tudanu. Waislamu, hadithi zenye engo kama hii ni nyingi sana wallahi. Mafunzo haya ni mengi sana. Mtume katufundisha kila kitu, katuelekeza sana. Lakini sisi tumekuwa sisi sijui watu wa aina gani, tunapokonyoka, tunatoka kwenye ule ulinzi wake, tunatoka nje, tunaangamia hivi hivi. Itosha kwambia inna hadha alislam dinun mabniyun ala sitri. Dini hii ya Uislamu imejengewa juu ya kustiriana, asitr, tustiriane Waislamu, wal afwi, na tuwe wengi, tuwe zaidi na tabia ya kusameheana, kwa sababu kullu ibn adama khata, hakuna aliyesalimika. Kwa hiyo tustiriane na tusameheane. Wa ala adami ishaati alfahisha baina nasi, na kama kuna mtu ameteleza akafanya mambo sio sahihi, si busara na sio sahihi kueneza uovu ule kwa watu wengine. La yuhibbu Allahu aljahra bisu min alqawli illa man dhulima. Pakitakiwa jambo kwa sababu ya kuleta ushahidi, jambo likae wazi sehemu husika, sio kila pahala unaweza ukalizungumza, lakini sio tu kulisema kwa sababu tu aonekane naye kafanya makosa, siye Uislamu hautuelekezi kufanya hayo. Alislam mabniyun ala adami tafakhuri bil ma'siya. Uislamu umejengewa juu ya sisi kutuzuia tusiwe majasiri kwenye maasi. Ukiambiwa ndo kwanza unazidi zaidi kufanya ukorofi, sivyo? Uislamu unazuia tusiwe na ujasiri kwenye maasi, tusijifahari kwenye maasi. Umefanya kosa basi usiliseme, usilitangazie na mwingine asitangaze. Panapofaa kusemwa kwa sababu fulani sawa. Wa amarana bin nasiha, Uislamu umetuagiza tutakiane kheri, tunasiane Uislamu. Wanahana anil fadhiha, na umetukataza tusifedheheshane. Hadha huwa alislam, hadhihi tadhkira. Muislam, kama wewe ni mwanadamu ulioumbwa na Allah, upo hapa kwa malengo maalum, na utaondoka na utakwenda mbele ya Allah, na kuna hesabu maalum mbele ya Mola wako, na hujui utaondoka muda gani. Sasa ukhalafu, hutambui masini ya Mungu. Basi muda huu umesikia, umefahamu, umewaidhika, basi tafuta njia salama kurejea kwa Mola wako. Fanya maamuzi magumu, acha kuitii nafsi yako. An-nafsu amaratun bisu, nafsi inaamrisha maovu, ilazimishe itoke huko ikae sehemu salama, ili urejee kwa Mola wako ukiwa salama. Faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan Sallallahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'a din. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bil kitabi was sunna wal iman al kamili tawaffana wa anta rad anna ya rabbi, tawaffana wa anta rad anna birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.